Kuzungumza kwamba uchaguzi huu kwa upande wetu sisi kama wapinzani, kuna mazingira mengi sana yanatengenezwa ya sisi kutuferisha, ambayo inafahamika kabisa Tanzania chama kikuu cha upinzani ni Chadema. Ina maana Chadema kisiposema hakuna chama kingine kitasema. Nitatolea mfano. Siku chache pia za nyuma kulikuwa na zile michakato ya 4R kama unakumbuka. Lakini watu ambao waliokuwa wa kwanza kupinga ile mifumo ya 4R ambao na tulikuwa tunaamini haitatekelezwa ilikuwa ni sisi Chadema. Haya, twende kwenye utaratibu wa kuangalia sasa vipi zile 4R zinafuatwa. Haya, tulikuwa na mchakato wa kufanya maboresho ile tume huru ya uchaguzi. Si ndio, Mheshimiwa Katibu Mkuu, unakumbuka, na vyama vyote vilishiriki. Sawa? Sisi kama Chadema tulitoa mapendekezo mengi sana kuhusiana na uundwaji wa ile tume huru ya uchaguzi.